Oh yes.
All right.
Naam, namna gani? Sijui ni nani wewe, unafanya nini na wakati huu unawaza kitu gani, lakini umeamua kutune in kwenye Amplifier Clouds FM, na sisi kama sisi tunasema hivi, tudai hela tukupa.
Eh?
Tajiri, ipo hela mahali takupa tu.
Unagawa hela.
Namna ni gani bana? Amplifier Clouds FM ndo hii hapa, Frida Amani, Millard Ayo, Vido Vidox. Time ya ukurasa wa kwanza.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Alsas, ladha ya Tanzania.
Vidonga is up next kwa ajili ya paper number 1.
Aha.
Uko fresh kama dawa kama jana.
Ya bana, mimi niko poa, sijui nyie mko fresh eh? Page 1.
Page 1.
Naona weekend ilikuwa ya moto sana Dar es Salaam.
Oh yeah.
Davido alikuwa mjini, mambo yalikuwa ni mengi.
Yeah.
Kabla sijawapa ya page 1 niwape yale ambayo yako nyuma.
Bwana Adeleke.
Watu wengi nimeona wanajadili mitandaoni ya kwamba oh, Davido kawadharau waandishi, oh, Davido sijui hajawapa waandishi interview, lakini hawafahamu ya kwamba ilitangazwa na management ya kwamba Davido hataongea na waandishi kwenye interview airport.
Okay.
Na hata waandishi waliokuwa pale sio kwamba waliitwa waje kwa ajili ya Davido. Ni waandishi wengine walijiongeza kwa ajili ya kuja kutafuta content kwa Davido. Na imani wenyewe management wale waandaji wanaweza wakaielezea vizuri, lakini kwa picha ya nje ni
Okay.
Ah.
kwamba tuliambiwa kabisa, kwa sababu mimi ni miongoni mwa waandishi ambao nilikuwa naitafuta interview na Davido. Tukaambiwa Davido hatafanya interview na hatopendelea kufanya interview. Kama kuna ambaye anajisikia kwa ajili ya kuchukua content ni sawa. Na ndio maana tukawepo pale.
Okay.
Kwa ile watu
Kwa mliruhusiwa kufika, hatuna tatizo, lakini hatojibu maswali yoyote. So unaweza ukamchukua sura yake, ukamchukua nini.
yes. Na hata baadhi ya waandishi ambao waling'ang'aniza kuingia kuhoji pale na walikuwa washaambiwa, kuna baadhi yao pale walikuwa hawajui. Kuna baadhi waliambiwa kabisa kwamba Davido kwa sababu wao walikuwa wameingia kwenye mchezo pasipo kufahamu, I think maybe, au walikuwa wanajua lakini wakasema ngoja tupambane, anaweza kaongea. Unajua zile mnaweza mkaambiwa msanii afanye, lakini akipita ukamuongelesha, Davido umekosa tuzo, akaropoka lolote likawa content.
Akakuja,
Kwa huenda labda walikuwa wanajaribu kwa staili hiyo, ila kiuhalisia ni kwamba ilikuwa ishaelezwa hakuna interview pale, na ndio maana yeye hakufanya. Na hata ukiangalia kama kwenye video kuna watu walikuwa wanatolewa waandishi, yeye baadaye alivyoona kama inakuwa ni ugomvi ama ni vipi akaacha. Of course kwake inaweza kuwa sehemu ya content ya kugombaniwa, lakini pia nafikiri alikuwa anataka kuonesha kwamba amani, yani pasiwe na vurugu, waacheni waacheni waacheni, ila hajibu, akaingia kwenye gari akaondoka.
Ngeoja hata walinzi. Mlinzi wa Davido asema hivi kuhusiana na Davido.
Sasa ukimwangalia yule bodyguard wa Davido, Davido alikuwa haongei. Yaani ukimuona anaongea ni anatoa maelekezo.
Yule mzungu.
Yule mzungu alikuwa ana story na mtu.
Mchezo nini?
Yaani kuna raha sana pia kuona bodyguard ambaye haongei. Anawafanya wale walioko pembeni pia kama bodyguard wake haongei yeye vipi?
Tutafanyaje? Tutatoboa hapa kweli hapa. Magumu hapa.
Yeah, hivyo lakini ilikuwa moment poa. Alienjoy, unamuona ni mtu ambaye alienjoy kuwa Bongo. Yaani alikuwa anataka sana kuwa Bongo. Na hata baada ya kuperform alienda club. Akasema anaenda after party, unajua kibongo bongo msanii kama yule, kwa sababu alirudi hotelini akasema anabadilisha, tunaenda club.
Yeah.
Na kweli akaingia club, hype moja ya kutosha, ana vibe. Yaani alikuwa poa hata baada ya kushuka kuperform kwenye stage, yani unamuona, unamjua Davido alivyo.
Bado alikuwa na spirit nini?
Yeah, alikuwa na spirit. Ila alichonifundisha ni kwamba haimaanishi una umbali gani na mpenzi wako, mnaweza mkaa mko karibu vile vile kwa kuongea naye kila muda. Yes. Ile kauli yake ya kusema kwamba sasa hivi haendi club kwa sababu anaweza kaongea video call na mke wake akamsindikiza kulala, yani mpaka akasinzia. Nimemuona muda mwingi alikuwa anaongea na simu sana.
Alikuwa anaongea na simu au unaona alikuwa anaongea?
Na huyo sasa Chioma, yani nilikuwa namuona Chioma kama anapata nafasi kubwa sana kwenye simu. Labda kama ni kuna Chioma mwingine.
Video alikuwa karibu jamani. Kwa watu mliona video alikuwa karibu kabisa.
Kwa Vido ni mtu wake wa karibu Davido.
Yani ile video ile ni da tu kaitoa, lakini video you know the drill, alikuwa karibu kwa David. Ndio.
Nilipenda alivyokuwa, unajua ukiongea na mtu wako muda mwingi vile na yuko mbali, ilikuwa poa, lakini moment nyingine nyingi zilikuwa nzuri nzuri sana. Yeah.
Kitu gani cha kujifunza? Nimeona kila mtu anazungumza maneno yake, oh, amekuja hivi ndo ilivyo na nini. Unahisi kwa ulivyoona situation nzima hadi show na nini, kwa wewe, kwa mtazamo wako, na hii ni ya kwako, sio kwamba kauli ya industry nzima, kitu gani cha kujifunza kwa David?
Kweli. Management ya msanii inatakiwa kuwa imesimama kama vile ambavyo niliona Davido. Management ikiwa strong sio kwamba mnatakiwa kuvimba vimba, kuvimbia client, kuvimbia mashabiki, kuvimbia nini, hapana.
Yaani kuseti vitu vizuri kwa ajili ya kumsaidia msanii. Kuna baadhi wakiseti goals zao zinakuwa ni kama sheria za uvimbaji. Yeye alikuwa anajua kuna misimamo na taratibu ambazo wameziweka za makubaliano, lakini na yeye ni binadamu. Akimuona waiter labda anafanya kitu, sio kwa sababu ni Davido ana watu 10, anaweza akasaidia. Labda hata kama ilikuwa ni kumimina tu, akachukua akamsaidia kumimina, kutoa, yani kuongea na watu. Amemwona Frida kaja na Millard, Frida akamsalimia, akamwona na Millard amchunii, atamuitikia tu. Yani kuna tabia nyingine zibaki kuwa za kibinadamu ambazo unaweza kuzifanya, sio kwa sababu ni msanii basi ufanye kila kitu, lakini management kuwa strong ni kitu kizuri. Yani ukiangalia kuanzia usafiri wake, sikuwa namuona anaongea na mtu kuhusu kitu. Yani kwa naona watu wanafanya
Ilikuwa watu wako strict nayo.
na tena watu ndo wanakuwa wakali kiasi kwamba yani unaweza kusema hata msanii sio mkali. Yani kwamba kitu kama ni msafara unaenda hivi, tunaenda hivi. Parking yake ni hivi hivi, atapanda ataingia hapa, itakuwa hivi. Kila kitu kilikuwa kwenye script.
Hatari.
Kila kitu. Hata vingine ambavyo unamuona anataka kuvifanya kama binadamu, lakini kwenye script. Sikumuona anavimba hata kidogo, ni sio mwongo.
Stories za kwamba walibadilisha setups juu ya mziki, sound na nini.
Nilizisikia pia pale pale kwamba kuna sound ambayo yeye aliitaka kwa makubaliano na picha ilitumwa kwamba sound iwe hii. Kwa nasikia kaagizwa sound nyingine kaja kutolewa kwa makubaliano. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo hata wasanii wanatakiwa kuzingatia. Mfano unasikia show ilifanyikaga wapi Zanzibar, wasanii wakalalamikiwa wameimba live mbaya. Wasanii wengine walilalamika mazingira, walilalamika sound. Kwake yeye nafikiri alijua kuna vitu vinaweza kuja kutokea kama hivyo. Ukaja kuambiwa baadaye sound ndio ilikuwa msanii kaharibu kweli yani. Sound ilikuwa mbaya, hakutaka. Katuma na sound ambayo anaitaka yeye. Yani kwamba mimi Frida nitaperform na sound ya speaker ambazo zinaitwa Ayo. Hivyo hivyo.
Noma. Good stuff again, man.
Yeah, good stuff agwan.
Ndio.
Yeah.
Niliona swali la Sky Tanzania. Kama je kwa wasanii kuna ngoja ile swali lile. Alafu mnisaidie na nyinyi kwa mtazamo wenu. Ni kama aliuliza je kuna wasanii ambao wanafaa kulipwa kama alivyolipwa Davido, kitu kama hicho. Je, kuna wasanii wa Tanzania wao wenyewe wanaweza kuvutia hii audience? Akaipost hiyo picha akauliza, kumbuka hapa kuna vijana wa mjini wenye maisha mazuri, wasomi, watoto wa kishua, wanachuo, big spenders na watu wenye hela zao. Hapa kuna wale vijana ambao kuongea Kiswahili wanapata tabu, ni Kiingereza tu. Hii ni audience ambayo utaipata kwenye club za Masaki na Oyster Bay na urban oh, okay, yes. Okay, urban fluent areas. Sehemu kubwa ya hii audience inaweza kumudu kula lunch. Akataja sehemu kubwa kubwa za sehemu ya lunch, akaweka tiketi ambazo zilivyokuwepo. Tiketi zilikuwa regular ilikuwa ni 35,000, si ndio? Alafu VIP ilikuwa 150,000, meza ya watu 10 ilikuwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo aliuliza hilo swali, je, kuna wasanii wa Tanzania ambao wanaweza kuvutia hii audience?
Wapo wengi.
Big time.
Hata Marioo tu mwenyewe anapiga hizo nyingi, mbona ana uwezo huo. Wengi hata pale msanii wa Tanzania alikuwa ni Jaiva. Nafikiri zinakuwaga ngumu kwa sababu baadhi ya wasanii wetu wamekuwa wana disappoint. Either wanasumbua sana management kwenye utaratibu au kwenye performance baadaye inakuwa haikidhi ile viwango. Show ni saa 7, msanii kwa sababu anaona pajaja anakuja saa 8, yani anasubiri paja. Yani kuna show ilishatokea hapa Masaki, wasanii tu wanasubiri watu waingie uwanjani ndo waje. Watu wamefika mpaka saa 10. Sasa imagine kuna watu 200, wewe target yako ni kuweka watu 2000 labda. Wale 200 unawakosea, unawapoteza.
Kwa wale 200 unawapoteza sana.
Kwa hata kesho ukisema una show tena namna ile, hata wale 200 hawaji. Umeona? Kwa nafikiri ni mazingira wapo sana na wasanii wanaweza kukiamsha vizuri tu hapa Bongo.
Oh yeah.
Wakiwa na serious management, utaratibu ukapangwa vizuri, wanakiamsha vizuri sana. Mbona hapa Masaki zimeandaliwa show nyingi za wasanii wa Bongo hazitangazwi, na ukienda unaona venue kabisa ni inabeba watu mpaka buku au zaidi, na watu wako full na viwango vinakuwa bado ni vizuri tu, kwa sababu venue nyingi za Masaki ni ndogo, sio kubwa.
Na wanaamsha nao. Okay.
Kwa hiyo huwezi kuweka kiingilio kidogo, unaweka kiingilio kubwa ili upate watu ambao unajua ukiweka kidogo watajaa mpaka itakuwa tena sio starehe, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Okay, noma sana.